Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa dakika chache nimekuja kukubariki Jumapili hii ya leo. Somo letu linasema baraka, blessing. So my assignment today, kazi yangu kubwa leo ni kucollect any errors, kusahihisha makosa yoyote yale ambayo yamekukandamiza katika kitu kinachoitwa baraka. Mwambie jirani yako, kazi ya pastor leo. Mwambie nilichosema. My assignment today is very simple. It's just to correct errors. Kuna watu wengi sana wanaishi katika errors. Bwana Yesu asifiwe. Wanaishi katika makosa ambayo wanashindwa kuona baraka zao katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 24 na 25.
Na Asheri akamnena, na abarikiwe Asheri kwa watoto, na akubaliwe katika nduguze, na achovye mguu wake katika mafuta. Makemeo yako yatakuwa ya chuma na shaba, na kadri ya siku zako ndivyo zitakavyokuwa nguvu zako.
Rudia tena mstari wa 25.
Makomeo yako yatakuwa ya chuma na shaba, na kadri ya siku zako ndivyo zitakavyokuwa nguvu zako.
Bwana Yesu asifiwe. Let me put more clear. Hata Jumaa nilizungumza hiki kitu. Leo nitazungumza but in different way, kwa njia tofauti. Nilipookoka, I was very happy sana. Na nilikuwa najiona natembea juu ya sponge. Unajua sponge unakuwa unanesa nesa, eh? Sio? Kwa hiyo my focus ilikuwa ni kwenda mbinguni. Lakini as days goes on, kuna identity, kuna kitambulisho ambacho nilikuwa nakiona kina miss kwenye maisha yangu. Lakini pia nilikuwa nakiona kina miss kwenye maisha ya watu wengine. Na ni nature ya mwanadamu kujifanyia comparison. Ni asili ya mwanadamu kujilinganisha. Lakini ni kosa kubwa sana kujilinganisha na wanaokuzunguka. If you want to go far away in this life, ukitaka kwenda mbali zaidi katika haya maisha, jilinganishe. Kwangu mimi nikahesabu hii ni mistake, kwa sababu kama najilinganisha na mrokore mwenzangu ambaye tunachofikiria vingi viko ndani ya mapambio. Usilete mchezo kwa Yesu, ana watu wengi, wengine wanapanda. Mliokoka 4G hamwezi mkaujua hiyo nyimbo. Sasa ikafika mahali nikasema no, kwa nini najikompea? Kwa nini najilinganisha? Kuna kitu kina miss kwenye maisha yangu. Kuna kitu nakikosa kwenye maisha yangu. Na hakuna maumivu kama kukosa kitu ambacho ni haki yako. Kitu cha kwanza nilichojiuliza, ninaishi, yani ngoja nikupe mfano huu. Ninaishi According to chances ambazo unazipata au according to the choice? Unaishi kutokana na chance, yani kitu ambacho kinakutokea tu, tunasema accidental. Yani kama umepata milioni 20 ni accidental. Unakaa miaka miwili haujashika milioni 20. Kama ni unanunua suti ya milioni 2.5, ni katika miaka 5 labda ulipata hii moja. Nikajiuliza, nikienda kula chakula mahali, ninachagua chakula according to the menu au according to my pocket? Narudia tena swali la pili nilojiuliza, nikienda mahali kula chakula, ninachagua chakula kutokana na hela nilionayo au kutokana na menu? Muulize jirani yako, muulize jirani yako, kuna mahali inakupeleka within very short time utanielewa. Narudia tena, ukienda mahali kula chakula, unachagua according to the mzigo ulionao au menu? Ni swali la ngapi nilojiuliza? La ngapi? La ngapi? La ngapi? La kwanza, ninaishi kwa bahati mbaya. Yaani kama ni kitu nakishika, unaweza ukakaa muda mrefu. La pili, nikienda mahali kufanya shopping, nitachagua nguo kwa kuhangaika kuangalia price tag au kuangalia zipi ziko sale. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. By then nina kiatu changu moka cha mtoko na raba ya kwenda kushuhudia injili na moka ya mtoko Travolta. Nikaangalia Travolta nilinunua kwa kubahatisha. Mwenge. Nilinunua mwenge kwa kufanyaje? Kwa kubahatisha, kwa sababu kila hela iliyokuwa nakuja nilikuwa naikusanya, natoa sadaka ya nauli ya kwenda kuhubiri mikoani au sadaka ya kusaidia watu. Kwa hiyo I don't remain with anything in my pocket. Kwa hiyo hata ile Travolta inabidi niilinde sana. Kwa hiyo kadri linavyoisha ndivyo kadri naweka nini? Kichuma. Kile ko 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 ko. Kichuma nacho kikianza kula, naenda kwa fundi viatu, inabidi aniwekee ule mpira chini auweke vizuri. I speaking about life. Na niko ndani ya Yesu. One day when I was praying, crying before the Lord, nikajua ninakosa kitu kinachoitwa baraka. Nikajua nakosa kitu ambacho kinaitwa baraka. Na baraka is a supernatural. Baraka ni kitu ambacho ni cha kiungu, ni nguvu ya kiungu ambayo kazi yake ni kufanya upanuzi kwenye maisha ya watu. Kazi ya baraka ni kusababisha mtu aongezeke, kufanya upanuzi kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo kama unapata vitu kwa kubahatisha, maana yake kuna kitu ambacho kina miss, kinakosekana kwenye maisha yako ambacho kinaitwa baraka. Baraka is a supernatural. Baraka, nikaelewa unaweza ukawa una upako wa Alfa, lakini hautembei katika baraka. Nikasema no, having an anointing, kuwa na upako, kuwa na mantle. Ni kweli pepo zinasikia sauti zinaondoka, watu wanafunguliwa, lakini kuna kitu ambacho kuna kitu nakikosa. Kwa hiyo kama kuna kitu nakikosa, even money, mpaka hela zinanikataa. Unajua ukiwa unakosa baraka, even opportunities zinakurefuse, zinakukataa, hela zinakukataa. Unaishi by chance, by chance, by chance, by chance, not by choice. Kwa hiyo nikaelewa kuna kitu ambacho kinakosekanika.
Lakini nikijikompea na wenzangu, naona mbona mimi ni bora kuliko wenzangu. Ndipo nikaona no. Kuna kitu ambacho kinaitwa baraka za Mungu katika maisha ya mtu. Kuna baraka is the covenant. Baraka ni agano la kimungu ambalo ni Mungu mwenyewe analiweka katika maisha ya mtu. Palipo na ishara ya baraka, kuna vitu kupanuka, kuna vitu kuongezeka. Kwa naposoma baraka is a supernatural, maana yake ni kitu chenye nguvu ya kiungu. Kwa hiyo baraka ni nguvu isiyo ya kawaida ambayo inatengeneza upanuzi kwenye maisha ya watu. Inatengeneza upanuzi kwenye maisha ya watu. Lakini nikaja kuelewa baraka ni self-evident and nobody anatakiwa adinai. Yaani baraka ni uzililisho usiozuiliwa. Mwambie jirani yako ili akumbuke, mwambie baraka ni uzililisho usiozuiliwa. Hajakuelewa, mwambie tena. Baraka ni uzililisho usiozuiliwa. Na kuna tofauti kati ya mafanikio na aliyebarikiwa. Friday niliongea hapa nikasema kuna tofauti kati ya mafanikio na aliyebarikiwa. Most of Christian tunatembea katika favor, lakini hatuoperate chini ya baraka za Mungu. Anayetembea katika kibali anaweza kwenda juu akashuka chini, lakini anayetembea katika mibaraka ya Mungu, yeye hatua zake zina na Mungu, kuongezeka kwake kuna Mungu. Kwa hiyo aliyebarikiwa anakuwa amebeba uzililisho wa kimungu ambaye hakuna anayeweza kumzuia aliyebarikiwa. Ndio maana if you want to fail in your life, ukitaka ushindwe kwenye maisha yako, pambana vita na aliyebarikiwa. Ukitaka ushindwe, uache laana. Watoto wako waje wakulilia kwenye kaburi ya kwamba toka umeondoka mambo hayako sawa. Pambana na mtu ambaye ameitwa amebarikiwa na Bwana. Hauwezi kufight, hauwezi kupambana na mtu ambaye amebarikiwa na Mungu, kwa sababu katika baraka za Mungu kwenye maisha ya mtu ni uzililisho usiozuilika. Mwambie jirani yako, aliyebarikiwa, baraka ni uzililisho usiozuilika. That's why, ndio maana baraka ni halisi. Chochote kilicho halisi kina uzililisho, kinaonekana. Ukitaka ufanikiwe, bariki aliyefanikiwa. I mean, bariki aliyebarikiwa. Ukitaka baraka, kanuni, bariki aliyebarikiwa. Ukitaka mateso, pambana na aliyebarikiwa. Mwambie jirani yako, mwambie tena. Ndio maana kabla haujapambana vita na mtu, angalia huyu yuko chini ya baraka au chini ya mafanikio. Kumpiga aliyefanikiwa ni rahisi, kwa sababu aliyefanikiwa yuko chini ya kibali, na kibali inategemea uko wapi. Kwa hiyo kumpiga, okay, let me tell you this. Leo nikiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sawa, His Excellency Ambassador John Christopher Sembatwa, sawa eh? Pale napotangazwa tu inatafutwa kijiji chetu kiko wapi, security ya nchi inaenda kukaa pale pap, sawa. Alafu hapo hapo lazima wazazi wangu nao wakapewe security, watoto wangu nao wanapewa nini? Security. Bwana Yesu asifiwe.
Kule kijijini kwetu kule, jirani yangu yoyote pale ataifurahia baraka yangu, kwake itakuwa ni kibali, kwa sababu amejenga karibu na eneo analokaa au aliyotokea Mheshimiwa Rais. Lakini mimi nimebarikiwa kuwa rais, hata nikitoka madarakani bado ulinzi wangu uko pale pale. Kwa nini ulinzi hautolewi? Ni kwa sababu huyu mtu amebarikiwa, amekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. I prophesy, natabiri juu ya maisha yako. Udhihirisho baraka ukawe juu yako. Udhihirisho baraka ukawe juu yako. Ni kweli tunapenda mafanikio, lakini tunataka baraka. Tunataka baraka. Tunataka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata kama huo mtaa sungusungu alikuwa analinda, sungusungu anaambiwa na mwenyekiti wa kijiji, pale msisogee. Lakini siku ambayo natoka kwenye urais, unabaki tu ulinzi wa nini? Wa kawaida, ambao sasa huwezi ukahangaika tena na eneo lote. Elewa hili. Mafanikio ni ishara ya kibali. Kibali inatokana uko wapi na wakati gani na umefanya nini. Lakini baraka ni udhihirisho wa kimungu usiozuiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, umeelewa hiyo? Umeelewa hiyo? Lakini baraka ni uwezeshaji wa kimungu. Ni uwezeshaji wa kimungu uliobeba utajiri. Ni uwezeshaji wa kimungu uliobeba utajiri. Ni uwezeshaji wa kimungu uliobeba utajiri. Baraka ni uwezeshaji wa kimungu uliobeba utajiri. Mungu alielewa ni lazima aishi na wanadamu katika hii dunia, na lazima zile standard zake ziwepo duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima viwango viwepo wapi? Duniani. Ndio maana leo mtu akiamua kuweka standard, viwango kwenye biashara yake, anapoenda kufungua hata kwenye nchi nyingine, watu watakaokuja kwenye ile nchi kununua hizo bidhaa watanunua kwa sababu wana reference, wana habari yenye uthibitisho, yenye udhihirisho ya kwamba huyu mtu viwango vyake viko hivi. Kwa hiyo Mungu anaposema lazima mbariki mwanadamu na lazima baraka ziishi kwenye maisha ya mwanadamu, maana yake Mungu anasema huu ni uwezeshaji wangu mimi kwa mwanadamu. Kwa hiyo baraka ni uwezeshaji wa kimungu katika maisha ya mwanadamu. Ndiyo maana baraka ni vazi ambalo ile nguvu ya Mungu nilokuambia isiyo ya kawaida iliyobeba upanuzi wa maisha yetu hutuvalisha vazi linaloitwa baraka. Biblia inasema baraka za mwenye haki hukaa kichwani kwake, hazipiti, zinakaa kichwani kwake. Kwa hiyo baraka ni vazi ambalo Mungu anamvalisha mwanadamu. Kwa hiyo kama baraka ni vazi ambalo Mungu anamvalisha mwanadamu, maana yake kila aliyeko chini ya jua, mimi na wewe hapa tuna viwango tofauti tofauti za baraka. Baraka zetu haziwezi kulingana kwa sababu Mungu ameamua kutuvalisha vazi. Kwa hiyo kuna watu baraka zao ni XL, kuna watu baraka zao ni XXL, kuna watu baraka zao ni medium, kuna watu baraka zao ni small.
Sababu Mungu anapoamua kumvisha mtu vazi la baraka, maana yake ni Mungu anaamua kufanya kazi kwenye maisha ya huyo mtu. Ndio maana baraka ni approval ya Mungu inayoonesha huyu mtu nimeweka mambo ya kumbarikia. Ndio maana ikiwa kuna kitu adui anafight, anapambana nacho, ni Mkristo asielewe ya kwamba yeye ni mwakilishi wa Mungu katika hii dunia. Kwa hiyo kama yeye ni mwakilishi wa Mungu katika hii dunia, standard, viwango vya hali ya juu havijaumbiwa watu wengine, wameumbiwa Wakristo. Kwa hiyo kama standard ya Mungu ni kuvaa dhahabu, maana yake dhahabu ni sehemu kwa Mkristo. Kama standard za Mungu ni kuishi maisha ya kiwango cha juu, maana yake ni hali ambayo Mkristo lazima aishi maisha ya kiwango cha juu. Kama kiwango cha Mungu ni kubariki Wakristo kwenye biashara, ni kubariki Wakristo kwenye elimu, ni kutubariki kwenye maeneo tofauti tofauti, ni lazima tubarikiwe kutokana na kiwango cha hali ya juu ambacho Mungu ametupa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajua kiwango huvuta kiwango. Kiwango, levels, standards attracts standard. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako kiwango huvuta kiwango. Murudie tena, mwambie kiwango huvuta kiwango. Sasa kama unafikiri nakutania, wewe kuwa na gari Passo, alafu rafiki yako unayependana naye sana anaendesha Lexus. Nenda kamwazime Passo, una shida ya ghafla ghafla. Hata kama atakupa, lakini moyo wake bado utaangalia nini? Gari yake. Kwa sababu anaelewa akimwazima mwenye Lexus mwenzake, mwenye V8 mwenzake, anaelewa spare. Anaelewa pale kwenye dashboard ikiandika alama ya hivi kwamba kuna kitu hakiko sawa. Kwa anajua akikuazima wewe unaweza ukaona ile alama bado ukakanyaga tu goti. Kwa sababu hiko sio kiwango chako. Kiwango chako ni cha kwenye nini? Cha kwenye Passo. Hivyo ndivyo maisha yalivyo. Levels attract levels. Standard attract standard. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukawa una 300,000 alafu mtu akupe nyumba ukae bure bure, wakati tu hiyo nyumba kuiendesha kwa mwezi ni milioni. I'm repeating again. Standard attract, viwango vinavutia viwango vingine, viwango vinavutia viwango vingine, viwango vinavutia viwango vingine. Let me give you this example. Siku moja niko na rafiki yangu, akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko nachukua kofi injini Mikocheni pale. Akaja akaniambia, bwana, hii gari limepewa ni test, ni mpya, brand new, hebu tupige route ya wapi? Ya Masaki. Nikamwambia tena umenikumbusha na maombi ya kutamka, kuna kitu nakitaka huko Oysterbay Masaki. Lile gari aliyetuazima hata hajatuuliza. Sasa kwa kuwa lilikuwa chini, tukapiga shimo po. New brand Mercedes. Tulipopiga chini shimo, tulivyompigia mwenyewe akawa anacheka tu. Akaja, kwa nini? Anajua hawa watu ni wa level. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawezi akarebuke, hauwezi ukamrebuke aliyebarikiwa, sababu unajua this is just an error. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikamwambia rafiki yangu, hapa tunafanyaje?
Akaniambia don't worry John, vitu vidogo hivi. Nikamwambia tunafanyaje? Tushapasua taili tukiwa tunapiga maombi ya kuhubiri Kimasaki. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuja mwenye hilo gari, Bwana Yesu asifiwe, ndio kwanza akatuletea V8, akasema ondokeni na hii ili vijana watakuja kushughulikia. Let me tell you something. Kuna maisha, kuna standard tunaitaka katika jina la Bwana. Kuna standard lazima uwe nayo katika jina la Bwana. Kuna kiwango lazima uwe nacho katika jina la Bwana. Kuna kiwango. Ukiwakuta wakurugenzi, kuna namna wanaongea kwenye ukurugenzi. Na aliyechaguliwa kwa bahati mbaya kwenye ukurugenzi utamgundua tu namna anavyokula chakula, anavyotafuna, anavyovaa akienda kwenye vikao, anavyochangia nini hoja. Lakini aliyebarikiwa katika hiyo standard ya ukurugenzi, kuna namna anazungumza, kuna namna anatengeneza hoja. Hebu leo ondoka kwenye hii ibada ukisema kuna level naitaka katika jina la Bwana, kuna kiwango nakitaka katika jina la Bwana. Receive that standard in the mighty name of Jesus. Pokea kwa kiwango katika jina la Bwana Yesu asifiwe. Wakati nafanya kazi, tukaenda kufanya kikao cha bodi kwenye hoteli ya Hayati. Niliteseka kunywa kahawa chungu bila sukari. Kwa nini? Nilikuwa nasubiri bakuli lenye sukari niweke. Waliozoea katika zile level wanajua nini cha kuanza, nini cha kumaliza. Nilipotoka hapo nikarudi nyumbani nikasema, Mungu, nimekosa baraka. Ninahitaji baraka ili hivi vitu viwe vya kawaida. Na mimi nasema katika jina la Bwana, kuna vitu tumeviona si vya kwetu ni kwa sababu kuna baraka tunakosa. Kuna vitu tunaviona si vya kwetu kwa sababu kuna baraka tunaikosa. Lakini kwa kuwa baraka ni uwezeshaji wa kimungu, toka hapa Mungu akiwa amekuwezesha. Uwezeshwa kila mahali katika jina la Bwana. Uwezeshwa kila mahali katika jina la Bwana. Uwezeshwa na Mungu kwenye kila eneo katika jina la Bwana Yesu asifiwe. One day nilikuwa mahali nafukuzia kiwanja. Kutokuwa na hela ni shida. Nakwambia kabisa. Sasa mwenye eneo yuko na huyo madalali bwana. Sasa mimi kiwango kile ninacho kwa imani. Kwa hiyo kila siku naenda pale namwambia tu dalali, usijali, nachukua ile eneo. Lakini amount niliyotajiwa mimi ni nini? Kubwa. Kwa hiyo nikampa kidogo tu mwenye eneo. Akaja mwenye hela, mwenye mzigo, tajiri. Tajiri hakuwa na keshi na alinunua kwa bei ndogo, lakini alilipa nusu. Ni maana nilikwambia ukibarikiwa ni vitu vinakutafuta. Watu wengi waliobarikiwa ni kama amenunua kitu kwenye very prime area, ni lazima watu wenyewe ndio walimfuata. Most of them kama ni benki walimtafuta, tena wanambembeleza, yani wanambembeleza. Wanambembeleza. Unajua wewe ni client wetu ni mzuri. Sasa wewe akaunti yako yenyewe pale mshahara ukiingia hata mwezi uishi ushautoa wote. Siku hiyo nilinungunika sana. Nikarudi kwa Mungu. Lakini pamoja nimeomba sikupata majibu. Nikakutana na movie ya Kinigeria kwa bahati mbaya. Iliniliza sana kwa sababu nilimuona tajiri akibembelezwa na benki kwenye kitu ambacho kampuni nyingine ambayo ni ya kimaskini walikuwa wana qualification zote, lakini hawakuwa na amount inayosoma kwenye account. Today ninakubariki katika jina la Bwana. Itwa mbarikiwa katika jina la Bwana. Unajua ukibarikiwa ni pesa na kufuata. Utafanya kazi na pesa itakuja. Ukiwa hujabarikiwa utakuwa una nguvu na juhudi, hakuna matokeo. Lakini aliyebarikiwa atakuwa na nguvu na juhudi na matokeo atayaona. Ninatamka tunapomaliza mwezi wa 5 na kwenda mwezi wa 6, Mungu akubarikie kazi za mikono yako. Ukauone uwezeshaji wa kimungu kwako. Ukaone uwezeshaji wa kimungu kwako. Ukaone neema ya kuwezeshwa na Mungu kwako. Aliyebarikiwa ana utele. Aliyebarikiwa na utele. Sema utele, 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 utele. Fanya hivi utele, mwambie jirani yako utele.
Biblia inasema kwenye Yohana 10:10 kwamba mwizi anakuja ili aibe na kuchukua, lakini mimi nilikuja ili muwe na uzima tena tele tele. Baraka zina uzima ndani yake. Kwa hiyo kama baraka zina uzima ndani yake, maana yake ndani ya baraka kuna utele, abundance. Kuna utele ulio mwingi. Ninatamka Jumapili ya leo, nenda kauone utele wa baraka kwenye maisha yako. Nenda kauone utele wa baraka kwenye maisha yako. Nenda kauone utele wa baraka kwenye maisha yako. Hivi unajua aliyebarikiwa anagombaniwa. Kwa nini anagombaniwa? Kwa sababu popote atakaposimama, atakachokiacha ni baraka. Chochote atakachokitamka, atakitamka baraka. Nimetumwa Jumapili ya leo, haijalishi baraka umezikosa kwenye maisha yako, lakini ulikuwa unasubiria the voice of authority, sauti yenye mamlaka imenivaa siku ya leo. Nikwambia ya kwamba ni lazima ubarikiwe kwa jina la Yesu. You have to be blessed in the mighty name of Jesus. You have to be blessed in the mighty name of Jesus. Lazima Mungu akuwezeshe, lazima Mungu akufanyie empowerment, lazima Mungu akupe self evident, lazima Mungu akubadilishe. Ni kweli mbinguni tutaenda, lakini hatutaki kwenda kukaa kwenye majumba ya mbinguni kabla hatujakaa kwenye majumba ya dunia hii. Kuna watu wanakuchezea kiatu kwenye biashara ni kwa sababu hawajaiona nguvu ya baraka kwako. Kuna watu wanakunyanyasa nyanyasa nyanyasa ni kwa sababu hawajaona nguvu ya baraka kwako. Lakini mimi nakwambia, alikuwepo mtoto anaitwa Asheri. Mahali nipe dakika 15, I'm finishing. Mpaka 20 I'm finishing to preach. Kuhubiri namna ninavyosikia ndani yangu. Alikuwepo mtoto wa mzee Yakobo aliyeitwa Asheri. Asheri alizaliwa na mjakazi, mjakazi aliyeitwa Zilpa. Huyu Asheri alikuwa ni mtoto wa Yakobo, alikuwa ni uzao wa Yakobo, lakini kuna kitu kilitokea. Lea hakuzaa kwa wakati fulani, akamwambia Yakobo, lala na kijakazi. Kijakazi akazaa mtoto anayeitwa Asheri, akazaa mtoto anayeitwa Asheri. Na kwa kanuni ya sheria ya kwao, mtoto wa kijakazi alikuwa hatakiwi kupewa heshima sawa sawa na mtoto ambaye asiwa mjakazi. Kwa hiyo Asheri alipozaliwa alikuwa katika familia ya Yakobo. Kabla Yakobo hajafa, akamwambia Asheri, manono yatakuwa kwako, manono yatakuwa kwako, wafalme watakuwa kwako. Asheri alitamkiwa tamko la baraka, lakini hakuna chochote kilichobadilika. Ya Asheri alitamkiwa tamko la baraka. Kuna tamko la baraka, lakini kuna tamko la kukuwezesha wewe kutembea katika baraka zako. Na leo nimepewa mamlaka ya kutamka tamko ambalo litakuwezesha utembee katika baraka, litakuwezesha utembee katika baraka. Ninaposema I bless you, maana yake ninakuexpose, maana yake mlipuko wa baraka zako utembee kila mahali in the mighty name. Asheri ametamkiwa baraka, lakini humuoni Asheri akifurukuta. Kuna watu mnaishi maisha kama mtu mfu kwenye baraka, wakati baraka zilizoko ndani yako ni kubwa sana. Kuna watu unatembea chini ya kiwango, wakati baraka zilizoko ndani yako ni kubwa sana. Asheri aliishi maisha chini ya kiwango. Ninaamini kabisa hata baada ya mzee Yakobo kufa, wakina Gadi, wakina wote, ninaamini walimtenga Asheri. Ninaamini walimweka Asheri nyuma. Lazima walikuwa wanazungumza, wanasema katika kiuno cha baba yetu huyu yuko 1 2 3, lakini Asheri ni mtoto wa kijakazi. Unaenda kwenye interview hawakuchagui, wanasema wewe ni mtoto wa kijakazi. Unaanzisha biashara, Hakuna anaifuata biashara kwa sababu hawaoni hiyo baraka. Asheri ana neno la baraka, lakini bado amekandamizwa. Asheri ana neno la baraka, lakini bado amekaa chini nde. Asheri ana neno la baraka, lakini anaishi kwa bahati mbaya. Kilichopo mfukoni ndicho kinaamua ratiba ya maisha yake, wakati ratiba ndio inatakiwa ipange, kwa sababu baraka za Mungu hazichangamani na huzuni, hazichangamani na huzuni. Ndio maana kwenye Wafilipi 4 anasema ya kwamba ninajua kukaa njaa, ninajua yote yote katika yote, lakini ninachokijua yeye Mungu aliyeianzisha safari ataimaliza, kwa sababu amenibariki, amenibariki. Kuna tofauti ya kukaa na njaa wakati umebarikiwa, na kuna tofauti ya kukaa na njaa ukiwa katika matatizo. Mungu aliyembariki akiruhusu apite kwenye njaa, ni anajua ninampromote. Ndio maana palipo na baraka pana kupata promotion, pana kuinuliwa. Palipo na baraka pana kuinuliwa. Asheri akuinuliwa. Asheri alitengwa pembeni. Wakati nasoma maandiko, nilipoona Asheri anaambiwa abarikiwe, nilikamtamania Asheri kwa sababu baba yake alimwambia katika manono yatakuwa ya kwako, katika uongozi nitakupa. Lakini Asheri anatembea maisha magumu. Lakini ni nani kama Mungu aliye hai? Yeye aliyeianzisha safari kwenye maisha yako lazima aimalize. Haijalishi ni miaka mingapi inapita, haijalishi ni matukio mangapi yanapita. My good Bible inaniambia Mungu anamuamuru Musa, my God, Mungu anamwamuru Musa, anamwambia Musa, kuna kosa nataka nilisahihishe, kuna kosa nataka nilisahihishe, kuna kosa nataka nilisahihishe. Hata kama Asheri amekaa maisha magumu, kuna kosa nataka nilisahihishe, na mimi leo nimetumwa nisahihishe hilo kosa kwenye maisha yako, nilisahihishe hilo kosa kwenye maisha yako. Nitakapolisahihisha hilo kosa, Mungu atakutoa mahali ulipowekwa, atakuketisha unapotakiwa. Baraka zitakaa kwenye kichwa chako. Watu wakikutazama hawataona mikosi, hawataona laana, hawataona chuki, wataona baraka, wataona baraka. Haleluya! Repeat again about Asheri.
Na Asheri akamnena, na abarikiwe Asheri kwa watoto, na akubaliwe katika nduguze,
My God. Endelea tena hapo.
na achovye mguu wake katika mafuta.
Na achovye miguu yake katika mafuta. Maandiko yanasema hii baraka Mungu haikutamka silini. Akasema kama vile ambavyo wazi wazi walimuona hajabarikiwa, yamkini hata hakupata kipande kikubwa cha ardhi. Let me shock you and let me surprise you. Kuna vitu waga tunavitamani katika mgawanyo, lakini Mungu anasema no. Huyu pamoja alitamani apate hata eka 3 za Yakobo, lakini huyu ana kitu tofauti. Sikiliza Musa, heshima nilokupa kwa wana wa Israeli katika hizi kabila 12 za Israeli ni heshima ya tofauti. Sikiliza Musa, kabla haujaondoka, kabla haujakufa, nenda kamwambie Asheri ni lazima awe ana watoto wengi, kwa sababu hiyo ni baraka kwake, kwa sababu utajiri ambao upo kwake lazima uachiliwe katika urithi wa vizazi paka vizazi, vizazi paka vizazi. Yamkini muda huo Asheri alikuwa hana watoto, yamkini alikuwa na watoto wachache, alafu prophet anayeitwa Musa anakusanya Israeli yote, anasema kuna kabila la Asheri, Asheri, Asheri. Maandiko yanasema hata Asheri alikuwa hayupo, ikabidi atafutwe. Ukitafuta kitheolojia utagundua kwenye tafsiri nyingine alikuwa hata hayupo, ikabidi akatafutwe Huko halipo. Na mimi leo yamkini haukupaswa kuwepo hapa, lakini Mungu akasema nenda kanisani. Yamkini mvua ilikuzuia, akasema nenda kanisani, kwa sababu wewe ni Asheri na kuna neno lazima litamkwe, kuna neno lazima liachiliwe. Asheri akaitwa. Asheri anashangaa, imekuwaje nimeitwa? Mbona ndugu zangu walinikataa? Mbona ndugu zangu waliniweka pembeni? Imekuwaje nimeitwa? Alipofika akaambiwa, Asheri, wewe utakuwa zaidi ya ndugu zako. Kwa lugha nyingine, Asheri, wewe nimekubariki, wewe ndio namba moja, wewe ndio namba moja. Pamoja wamekuweka pembeni, wewe ndio namba moja. Na mimi natamka chini ya upako wa ukombozi, chini ya upako wa deliverance, chini ya manto, chini ya manto, chini ya vazi la ukombozi, popote ulikopaswa kuwa namba moja, lakini ukawekwa pembeni, baraka za Mungu zinatafuta kichwa chako ili maisha yako yatofautishwe. Baraka za Mungu zinatafuta kichwa chako. Ikatarabasakata. Asheri aliwekwa pembeni, kumbe alitakiwa akae namba moja. Kuna watu wamewekwa pembeni kwenye biashara, kuna watu wamewekwa pembeni kwenye ndoa, kuna watu wamewekwa pembeni kwenye kazi, kuna watu wamewekwa pembeni kwenye uzao, kuna watu wamewekwa pembeni. Leo iko baraka ya kuhamisha watu kutoka pembeni kuwekwa kwenye eneo la tukio. Na mimi nakuweka kwenye eneo la tukio sasa, na mimi nakuweka kwenye eneo lako la tukio sasa. Touch. Siku zote aliyewekwa pembeni amesahaulika. Siku zote aliyewekwa pembeni amesahaulika. Asheri ndo big boss, lakini amewekwa pembeni. Kuna mahali watu wamekuweka pembeni na hawajui ya kwamba wewe ndo namba moja. Lakini toka baada ya ibada hii, Mungu anagonga chapa ya baraka kwenye paji lako la uso. They are going to call you, my dear. Wataenda kukutafuta, si kwa sababu wanataka, kwa sababu mtumishi wa Mungu leo nimetumia the voice of authority, the voice of authority, the voice of authority. Where are you and where are you belong? Uko wapi na wapi watakiwa uwepo? You have to receive your blessing. You have to receive your blessing. You have to receive your blessing. You have to receive your blessing in the mighty name of Jesus. Jesus. Asheri aliwekwa pembeni. Ndugu zake wote hawakuwa wanamtafuta, hawakuwa wanampigia simu, lakini prophet, nabii mkubwa mwenye fimbo anakuja anasema anamtaka Asheri, namtaka Asheri. Na haya si maelekezo ya kwangu mimi Musa, ni maelekezo ya serikali ya mbinguni. Na mimi haya si maelekezo yangu, ni maelekezo ya Yehova ya kwamba Asheri, mshahara wako mdogo, faida ya biashara yako ni ndogo. Ni kweli umesoma hauna kazi, ni kweli uko hivyo, lakini unakosa baraka. I'm here to collect your error. I'm here to collecting errors. I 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 correcting them. When I was reading this in this morning, I just found myself crying. Nikajikuta nalia. Kwa nini nilikuwa nalia? Kwa nini nilikuwa nalia? Namwambia Mungu, Mungu, baraka, baraka. Kumbe ukikaa pembeni, mvua inaweza ikanyesha, alafu hata usiipate kwa sababu uko pembeni. Kuna watu fursa kwenye maisha zimekuwa haziji, zikija zinaondoka, hakuna kinachotokea kwa sababu wewe ni Asheri, uko pembeni.
Ninatamka kwa neno la mamlaka sasa, popote palipo na fursa, kichwa chako kifike, kichwa chako kifike. Baraka za mwenye haki hukaa kwenye kichwa. Popote palipo na fursa yoyote ile, go, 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 go in the mighty name of Jesus. Asheli, umewekwa pembeni, lakini mimi nimetumwa with the voice of authority kukutoa pembeni ulikowekwa. Nimetumwa with the voice of authority. Makabila yote yakamjua Asheli siku hiyo, kwa sababu kikao hakikuendelea mpaka Asheli alipokuja. Maybe wamekandamiza jina lako, maybe yamkini wamekukandamiza, yamkini jina lako limekandamizwa, lakini ninapotamka muda huu saa 6 na dakika karibia 11, jina lako litoke lilipokandamizwa. Ninaita majina yako matatu. Baraka za mtu hukaa kwenye jina. Ninaita, wasaidieni watenda kazi. Ninaita baraka zako zikae juu ya kichwa chako. Ukibarikiwa, baraka zinakaa kwenye kichwa, zinakaa kwenye kichwa, zinakaa kwenye kichwa. Sikiliza Asheli, ofisini kwenu hawakufahamu, kwenye biashara hawakufahamu, ulitegemewa upandishwe cheo, kapandishwa mwingine. Ulitegemewa uongezewe mshahara, umeongezewa asilimia 0.5, lakini nimetumwa mimi kwa sauti ya mamlaka ya kwamba toka pembezoni, njoo kwenye mvua yako ya baraka. Toka pembezoni, njoo kwenye mvua yako ya baraka. Toka pembezoni, njoo kwenye mvua yako ya baraka. In the mighty name of Jesus. Haya si mahubiri, it is a prayer. Haya si mahubiri, ni maombi ya kinabii yaliyobeba upako wa deliverance, yaliyobeba manto ya deliverance ya kuvunja vunja, ya kuvunja vunja, ya kuvunja vunja. Ngoja nikwambie, ukisafiri kwenda mkoa wowote, unapoingia kwenye mpaka wa kuingia kwenye ule mkoa, utajua mji ule pale kama ni usiku, taa zitakapokuwa zinawaka. Mabibi na mabwana, kuna taa kwenye maisha yako hazijawaka kwa sababu uko pembezoni, lakini leo Mungu anakuweka hapo katikati ya mji. Taa ya baraka iwake juu yako, taa ya baraka iwake juu yako, taa ya baraka iwake juu yako. I speak light, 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 I speak light in the mighty name of Jesus. One day tulienda kuhubiri kijijini, nikajua hata vijijini pia kuna viwango. Tukafika kwenye kijiji kimoja, mwenyeji akaniambia, mtu wa Mungu, kula ushibe kweli kweli, hata kama hujafunga hapa chakula ni kesho. Nikasema what? Kwa hiyo nikala bila kujibara, nikajaribu kula kwa uchovu wa safari, nikaanza kujibaraguza. Tukafika kwenye ule mji, mji umejaa giza tupu, hakuna nuru. Chakula nilichokula kizuri kiliishia kule, na mkutano ni wa siku 9. Mungu akaniambia hawa hawana utambulisho, wako pembezoni. Kanyaga kwenye hiki kijiji, tamka mwangaza kwenye hiki kijiji. Baada ya muda ukirudi utakuta maji yamekuja, umeme umekuja, afya zimepelekwa. Baada ya miaka kadhaa nikapita kwenye kile kijiji, nikakuta kijiji kimebadilika. Yamkini umekuja hapa, umewekwa pembezoni, haupo katikati ya mji, hakuna taa inayowaka na kuleta watu. Mimi nimetumwa with the voice of authority na neno la kinywa cha Bwana lenye mamlaka ya kwamba ama toka kwenye kijiji, toka, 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 ingia kwenye mji wako wa baraka, ingia kwenye mji wako wa baraka. Hiyo miguu roko sakataya katika jina la My Bible inaniambia Asheri anaambiwa mna achovyeka. Asheri anaambiwa chovya miguu yako. Hapa kuna watu kadhaa, tena ni wengi, Mungu atagusa miguu yao. Mungu atagusa hiyo miguu. Oh, Mungu anagusa hiyo miguu. Asheri anaambiwa chovya miguu yako katika mafuta. Weka miguu yako katika mafuta. Musa mwambie Asheri atakapoweka miguu kwenye mafuta, ile nguvu ya kiungu iliyoko kwangu itaenda juu yake utakapotamka, kwa sababu hiyo miguu imewekewa zuio, hiyo miguu imewekewa zuio, hiyo miguu imewekewa zuio. Kwa hiyo tamka ya kwamba achovye miguu yake kwenye mafuta. Mabibi na mabwana, sina olive oil ya kukupaka, ila na neno la mamlaka kutoka kwa Bwana la kwamba kuanzia siku hii ya leo kuna watu ninaona hapa miguu yao inawekwa kwenye mafuta na Bwana. Na kwa nini Mungu ataweka miguu kwenye mafuta? Kuna watu wanapewa upako na mamlaka ya kupambana na kuvuka kwenye uchumi, mamlaka ya kupambana. Hiyo miguu inapokea mafuta sasa, hiyo miguu inapokea mafuta, hiyo miguu inapokea mafuta, hiyo miguu inapokea mafuta. Kuna mahali utakanyaga, kishindo kitasikika, kishindo kitasikika, kishindo kitasikika. Maana ya miguu kukanyaga mafuta ni ishara ya kupambana alafu na kuishi, kupambana alafu na kuishi. I don't know nani amekaa kwenye kisigino chako, lakini ninachokifanya sasa, ninakata kamba kwenye kisigino chako ili uvuke, ili uende kwenye baraka zako. Ninakata hizo kamba. Nina watu 7 namaliza nao. Kamba zinakatika, kamba zinakatika kwenye miguu. Mungu anaachilia mafuta, Mungu anaachilia mafuta kwenye miguu, anaachilia mafuta, anaachilia mafuta, anaachilia mafuta. Kuna watu ni watumishi wa Mungu hapa. Ni kweli umeitwa, Mungu amekupa macho ya kinabii, lakini wamefunika macho yako ili usiweze kukanyaga mahali ambako unatakiwa ukanyage. Pamoja nyumbani kwenu hapajawahi kuwepo manabii, hawajawahi kuwepo manabii wa Bwana. Wewe unaenda kuwa wa kwanza Asheri. Macho yako yafunguke Asheri, macho yako yafunguke Asheri. Ninaachilia mafuta ndani ya miguu yako Asheri, ninaachilia mafuta ndani ya miguu yako Asheri, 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 Asheri. Ninaachilia mafuta ya promotion, mafuta ya kuwezeshwa, mafuta ya kuzidishwa, mafuta ya nguvu isiyokuwa ya kawaida. Unatoka, miguu inatoka, miguu inatoka, miguu inatoka Asheri, miguu inatoka Asheri, miguu inatoka Asheri, miguu inatoka Asheri, in the mighty name of Jesus. Nisikilize watumishi wa Mungu mlioko hapa. Yamkini familia yako hawajaheshimu ukuhani ulionao. Kwenye eneo la ibada wanakupinga. Wewe ni Asheri. Leo nimepewa neno moja ya kwamba Asheri, miguu yako ikanyage katika my Jesus. Mungu ananiambia Asheri kukanyaga miguu, alipewa visa, alipewa visa ya kwenda katika ardhi iliyobeba baraka zake. Kuna watu wanapewa visa na Mungu hapa. Kuna watu wanapewa visa na Mungu hapa. Kuna watu wanapewa visa na Mungu hapa. Kuna watu wanapewa visa. Receive it in the mighty name of Jesus. Kuna watu wanapewa visa. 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 Visa inakupa kibali. Visa inakupa kibali. Kuna watu wanapewa visa ya biashara, visa ya ajira, visa ya uzao, visa ya ndoa, visa ya afya. Receive it, receive it, receive it, receive it, receive it, receive it.
Asheli, Asheli, mwezi wa 6 kwako unaingia na visa. Asheli, mwezi wa 6 kwako unaingia na email itakayobadilisha miundombinu yako ya fedha. Mwezi wa 6 Asheri, unaingia na vigelegele. Mwezi wa 6 Asheri, pokea hiyo visa ya baraka inachovya kwenye miguu yako. Hiyo miguu lazima ikakanyage, hiyo miguu lazima ikakanyage, lazima ikakanyage, lazima ikakanyage. Kinyume na matarajio ya ukoo, kinyume na matarajio ya familia, wewe una agano la baraka, una agano la baraka. Take it. Ningekuwa ni wewe ningegusa miguu yangu, niambie miguu yangu, kanyaga, kanyaga kwenye mafuta. Sina olive oil ya kukupaka, nina neno lenye mamlaka. Sina olive oil ya kukupaka, nina neno lenye mamlaka. Bwana, miguu yangu ikakanyage kwenye mataifa ambayo sijawahi fika. Miguu yangu ikakanyage kwenye maeneo ya baraka zangu, biashara zangu zikakanyage kwenye eneo la baraka zako, nyumba yangu ikakanyage. Korobo sataya, korobo sataya, katika tarabosa, katika tarabosa. Musa anamwambia Asheli, hiyo miguu ikanyage kwenye mafuta. Maana yake ni nini? Imeandikwa, na miguu ya mwenye haki itaongoza katika njia ya amani. Na mimi natamka, kanyaga kwenye ardhi yako ya baraka, na amani itakaa kwenye moyo wako, na amani itakaa kwenye moyo wako. Kanyaga kwenye ardhi yako ya baraka, kanyaga kwenye ardhi yako ya baraka, kanyaga kwenye ardhi yako ya baraka, kanyaga kwenye ardhi yako ya baraka. Wanaokosa amani wakienda kazini, nasema kanyaga kwenye iko cheo, kanyaga kwenye hiyo nafasi, kanyaga, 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 kanyaga. Oh, with the voice of authority, with the voice of authority, kwa sauti yenye mamlaka, possess, possess, miliki, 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 miliki. This is a good God. Kwenye haya maisha, you just need a person ya kwambia I bless you. It is enough. It is enough. You just need the servant of God. Akwambie I bless you. I bless you. I bless you. It is enough in this life. It is enough in this life. Hata wakunyime vyote, lakini akikwambia I bless you, unaweza ukawa hujapata appointment na yeye, lakini akikwambia I bless you, I bless you, it means something. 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 I bless you. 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 Oh, just need the servant of God. Aseme tu I bless you. You just need the servant of God. Akwambie tu nakubariki. Nakubariki uingiapo na utokapo. You just need the servant of God. You just need the servant. A servant of God is a servant of God. Mtumishi wa Mungu ni mtumishi. Alichoshindwa kufanya Yakobo, mtumishi anakifanya. Mtumishi anakifanya. Ninasema kila aliyefungua moyo wake, pokea baraka za Bwana, pokea baraka za Bwana, pokea baraka za Bwana katika utere, katika utere, katika utere, katika utere, katika utere. Mtumishi wa Mungu ni mtumishi wa Mungu.
Mungu akishamtenga mtu akampa, maana yake walioko nyuma lazima waenjoy, lazima waenjoy. Ukibarikiwa ni furaha. Na mimi leo I bless you, I bless you, and me today I bless you, I bless you. As long as upo kwenye hii nyumba ya ibada, I bless you. Ninakubariki, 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 ninakubariki in the mighty name of Jesus. Ninakubariki. Father, nikikumbuka maisha yangu, you are God. Wewe ni Mungu. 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 Ona watoto wako. Kuna walioko kwenye hali ambayo mimi nishawahi kuwa nayo Mungu. Miaka 20 iliyopita, miaka 15 iliyopita, miaka 10 iliyopita. Remember them, Lord. Wakumbuke. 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 Wengine mishahara yao haimalizi mwezi. Wengine ni madeni. Wengine wamedhulumiwa. Wengine hawafurahii kazi zao. Wengine nyumba zinavunjika kwa sababu hakuna baraka. Wengine wanatukanana kwa sababu amani ya baraka hamna. You are the living God. Tukumbuke leo. Ulikonitoa. Wengine hizi baraka ambazo Mungu ameziachilia leo, wengine watashindwa kuzibeba, zitakuinulia vita, zitakuinulia vita. Lakini kama Musa akamwambia Asheli, nitakuwekea makomeo ya shaba. Musa akamwambia Asheli, kanuni ni moja, Bwana Mungu akubarikiaye na akulinde. Mungu atakuwekea makomeo ya shaba. Kuna watu Mungu analipua kilichopo ndani yao, na kitakacholipuka ni kama volkano. Wengine watashindwa kukipokea, wengine watakiinulia vita, wengine watakipinga, lakini aliyebarikiwa Barikiwa. Ninaweka makomeo ya chuma ya saba. Ninaweka makomeo ya chuma ya saba. Walioitwa kwenye utumishi, walioitwa kwenye eneo la biashara, kwenye eneo la ndoa, kwenye kila eneo, makomeo ya saba, makomeo ya saba, makomeo ya saba. When I was crying to God, nikamwambia Mungu, nitawezaje kubariki watoto wako kama nisipoona ishara na uhalisia? Akanipa ishara, nikamwambia sitaki ishara, nataka uhalisia. Ni kanuni ya kiroho, hauwezi ukatoa kile ambacho hauna. Na mimi kila mwenye nia ya kupokea chochote kilichopo katika ofisi yangu Mungu alionipa, kinachoitwa baraka na kubarikiwa, kinachoitwa baraka na kubarikiwa, naenda kutamka mara saba and then I'm finished. Ninakubariki, ninakubariki kwa mara ya kwanza, ninakubariki kwa mara ya kwanza, hata kama upo kwenye gereza, hata kama upo kwenye mashimo, hata kama uko wapi, ninakuvalisha vazi la baraka, ninakuvalisha vazi la baraka, ninakuvalisha vazi la baraka, ninakuvalisha vazi la baraka, ninakuvalisha vazi la baraka. I bless you, I bless you, I bless you. Siku zote pomlilia anivushe mahali, naambiaga Mungu, nisipovuka nitabariki vipi watoto wako? Na mimi nasema Mungu niliyewahi kumuona na ninaendelea kumuona kila siku, akinivusha, akiniokoa, akinibariki, huyu Mungu akubariki na wewe katikati ya mahali popote, akubariki kwa mlipuko, akubariki kwa mlipuko. I bless you, I bless you, I bless you. Hatutoi tu mapepo au mizimu, but also we have the mantle. We have the mantle. Hatuna tu upako bali tuna mantle covering. Tuna vazi la kutamka baraka na zikawa kwenye maisha yako. Utashuhudia, utashuhudia, utashuhudia mara ya tatu, popote walipokuwekea zuio wakakuzika, nguvu ya baraka ya ukombozi iliyomfufua Yesu ikufufue na wewe, ikufufue na wewe. I bless you. Yoyote unanisikiliza, nataka nikwambie, yuko Mungu msemaji wa mwisho. Yuko Mungu msemaji wa mwisho aliyeninyima utulivu wa moyo wangu, akanambia nenda kawabariki. Netoka Ijumaa aliniambia bless them, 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 bless them. Kuna mtu mara nyingi unachoshindana nacho wewe kwenye ndoto ni hela za kigeni kuzimiliki. But I'm here today to bless you. I'm here today to bless you. I'm here today to bless you the foreign currency. I'm here today to bless you the foreign currency. I'm here today to bless you the foreign currency. Niko hapa nikubariki na hela za kigeni. Na hela za kigeni. Kuna watu baraka zao ziko kwenye shule. Ninabariki masters unayoisoma, PhD unayoisoma, degree unayoisoma, uprofesa unaoutafuta. I bless you. Hajanituma nikung'ute mavumbi.
Ameniambia nitamke baraka. Hajanituma nikung'ute mavumbi. Ameniambia nitamke tu baraka. Baraka. Kuna watu mshahara unaopokea mwezi huu ndio mshahara wako wa mwisho kuwa mdogo, maana wewe umerejeshwa katikati. Faida ulizopokea mwezi huu ndio faida zilizoishia kuwa ndogo. I bless you mara ya tano. I bless you mara ya sita, mara ya saba na ya mwisho, ya saba na ya mwisho. I bless you. I bless you. I bless you. I bless you. River of life, river of life, river of life, river of life, river of life. I bless you. Tamani watu mwelewe nafasi ya mtumishi wa Mungu. Natamani mwelewe nafasi ya mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu amebeba shehena ya just to declare the word, kutamka neno la baraka. Just a single word, neno moja tu linaweza likabadilisha mwelekeo wa maisha yako. Kama kuna watu ambavyo naposema I change your direction, I change your direction, nabadilisha mwelekeo wako, nabadilisha mwelekeo wako, hautakuwa kule tena, unarudi kwenye njia kuu tayari. Kuna vitu you can pray by your own. Kuna vitu unaweza kuomba wewe mwenyewe. But when it comes to the blessing, ni ofisi ya makuhani na Mungu aliyewaita. Ni ofisi ya makuhani na Mungu aliyewaita. When it comes kwenye issue ya baraka, ni ofisi ya watumishi wa Mungu. Ndio maana ilibidi Musa aende. Ilibidi Musa aende akatamke neno la baraka ili Abrahamu abadilishwe jina. Ilibidi akutane na mtumishi wa Mungu akamwambia Abrahamu, na ubarikiwe na Mungu aliye juu sana, aliyeumba mbingu na nchi. Na mimi nakutamkia wewe, jina lako libadilike, cheo chako kibadilike, jina lako libadilike. Mungu akubariki sana. Aliyeumba mbingu na nchi akubariki sana. Aliyeumba mbingu na nchi akubariki sana. Akubariki sana. Waraji hawana kazi kubwa, ila wanaotengeneza kiwanda na kuanzisha kazi yao ni kubwa. Kuna watu Mungu amewaweka kuwa asheli. Wewe ni kiwanda, ili wengine wafurahie, ili wengine wakija uwasomeshe, ili wengine wakija waajili, ili wengine. Wewe ni asheli, wewe ni asheli, wewe ni asheli. Na siku ya leo ulitakiwa tu upate ili neno ya kwamba wewe ni asheli na umebarikiwa. Baraka yoyote ina vita. Anaambiwa asheli, makomeo, makomeo na kufuri za shaba zitakaa, zitakaa, zitakaa. Na mimi natamka ulinzi kwenye baraka zako. Natamka ulinzi kwenye baraka zako. I speak the word of protection. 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 Baada ya leo hakuna nafasi utakayoipata na ukaipoteza. I speak protection. Akaambiwa Utaishi kwa muda mrefu, hautaishi muda mchache. Hizi baraka zikakupe maisha marefu. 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 In the mighty name of Jesus. Alihitajika Nyerere awaambie Waingereza, we need our freedom. We need our freedom. We need our freedom. We need our freedom. Alihitajika Nyerere aseme we need our freedom. Ndio bendera ikapanda ya ukombozi wa Tanzania. Angalia bendera yetu, karibia nchi nyingi za Afrika lazima zibebe rangi moja kutoka kwetu. Kuna watu, wewe ni bendera ya sauti ya ukombozi. Kwa habari ya baraka, I bless you. Na huyu Asheri ndiyo Lebanoni. My Jesus. Na huyu Asheri ndio Lebanoni aliyetoa miti yenye mielezi. My Jesus, yamkini hukujua hili. Huyu Asheri ndio Lebanoni, taifa lililotengeneza hela ya kutumika na kuheshimika, taifa ambao waliuza miti everywhere wakapata utajiri mkubwa sana. Wanaitwa Walebanoni hawa. Hawa ndo walitoa miti ya mielezi. Na mimi nasema you are a rich person. Wewe Bwana amekutajirisha. Wewe Bwana amekutajirisha. Wewe Bwana amekutajirisha. In the mighty name of Jesus. Bwana Mungu akubariki na akulinde. Baraka nyingi nimezitamka siku hii ya leo. Mungu akaziuhishe baraka hizo. Kuna wakati kwenye maisha yetu tunataka Mungu ajifunue na watu wauone utukufu wa Mungu. Na mimi natamka baraka hizi zikatengeneze njia, eneo ambalo watu wakikuangalia hawatakuona wewe, wataona utukufu wa Mungu uliokutajirisha. Baraka za Mungu zinaendana na ulinzi. Ulinzi wa Mungu kwako ni heri na furaha kuishi na kutumia zile baraka ambazo Mungu amekupa. Kwa baraka hizi, magonjwa si sehemu yetu, mauti si sehemu yetu, hasara si sehemu yetu. In the mighty name of Jesus. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Taa haiwashwi kwenye mwanga, huwashwa kwenye giza. Popote palipokuwa na giza, leo giza halipo. Nuru ya Bwana imekaa hapo. Chochote ambacho ulikiwekea hesabu ya mwezi wa 7, ya mwezi wa 8, mwezi wa mbari, mimi natamka kuanzia unapotoka hapa, nenda kakutane nacho. Nenda kakutane nacho. Mungu akuondolee manipulators, watu wanaokupenda kwa sababu ya kitu, wakitumie na wakuache. Mungu akuondolee watu wa namna hiyo. Mungu akupe watu utakaowavusha, watu ambao sio wanyonyaji. Yezebeli spirit haitakuwa juu ya baraka zako. Watashindana, hawataweza. Watakuzuia, wataanguka wao. Watakukata mtama, wataanguka wao. Hautashindwa kwa sababu jasho lako halitaanguka pasipo faida. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. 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 Be protected. Be covered. Be protected. Be covered. Be protected. Be covered. Mungu amecorrect. Amesafisha leo makosa yote. Hebu jiangalie, sema I'm totally blessed. Hebu jikumbatie mwenyewe, wow, I'm totally blessed. Kwa malingo basi, I'm totally blessed. I'm totally blessed. Hivi unajua tajiri akicheka, hata kama mwingine anataka kucheka naye atacheka. Mungu akakupe smile ya kitajiri.
Bwana Yesu asifiwe. Usisahau hili. Kuanzia leo hatutaishi according to, tutaishi according to menu. Bwana Yesu asifiwe. Twendeni kwa amani ya Bwana.